Safari iliyosubiriwa pakubwa ilikumbwa na hitilafu na changamoto. Kila nukta na sekunde ni raha. Safari ya takriban kilomita 100 kuelekea kwenye mbuga ya wanyama ya Maasai Mara ilianzia hapa mtaa wa Kilgoris. Haikuwa ziara tu bali yenye shughuli pevu na ya kujipiga msasa kwa kikosi cha soka cha Kilusu Wolves. Timu hii inayofanya vyema ndani na nje ya eneo bunge la Kilgoris ilialikwa kupiga mechi ya kirafiki na vigogo Angama. Safari ikapangwa vilivyo na nahodha wa kikosi, kisha muda mfupi baadaye mwendo wa kasi ukang'oa nanga. Pikipiki ndizo mbinu ya usafiri licha ya umbali huu wote. Baada ya saa 1 na dakika 20, gurudumu la pikipiki tuliyokuwa tukisafiria likapata hitilafu. Tulilazimika kutembea kwa miguu zaidi ya kilomita 2. Kutoka eneo hili hadi mtaa wa Kawai ambapo usaidizi ungepatikana ni umbali wa kilomita nyingine moja. Tulipitia kwenye mandhari yaliyojaa wanyamapori. Twiga, pundamilia, swara na nyumbu walikula kando kando ya barabara hii iliyoelekea mbuga ya Maasai Mara. Wanyama hawa hata hivyo wana muhamala wa kuridhisha na watu wanaoishi sehemu hii. Vijana hawa walifika ugani Angama tayari kwa mechi kubwa. Aidha, walionekana na machovu si haba.
Sawa.
Hatimaye wakapata ushindi wa magoli 3-2 kumiminiwa sifa kedekede. Lengo kuu la pambano hili ni kuleta umoja na ushirikiano kati ya jamii hizi. Isitoshe, ni njia mojawapo ya kukuza talanta kupitia michezo.